Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Bile Baba fundi manyumba na Diamond Platnumz hapa. Watu wanasema kwamba jinsi ambavyo Baba Levo anamheshimu Diamond Platnumz, basi ndio maana hata Diamond Platnumz anampaga pesa kwa sababu ni mtu ambaye ana show respect sana na anaona kabisa kwamba huyu mtu bwana ni wa muhimu katika maisha yangu. Unaona bwana, so akiwa naye jamaa anakuwa na adabu mno mpaka sometime anageuka kuwa mlinzi wake. Yani hataki mtu yoyote ambuguze Diamond Platnumz. Baba Levo atakufa naye. Unaona bwana, Baba Levo atakufa naye. Leo tumetoka kuletea story kwamba Baba Levo bwana akaweza kumpa zawadi ya redio. Ilikuwa ni speaker moja makini sana. Na Baba Levo akawa anamwambia Diamond Platnumz kwamba bwana, hii speaker inadunda sana, iko makini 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 mno. Unaona bwana. Sasa kuna video nyingine hapa imeweza kupostiwa Baba Levo akiwa na Diamond. Nadhani tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema wanaume tafuteni hera. Na waambieni muoneni Baba Levo ndo nini sasa amedua hivyo aisee. Sijui kama kitu gani yani. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba wanaume mtafute pesa. Baba Levo amekutana na Simba hapo ameduaa kama nini. Huyu akaja akasema ila Diamond Platnumz anafanana sana na Ricardo Momo jamani. Du, damu ni nzito kweli kweli. Damu ni nzito, ni nzito kweli kweli. Ya mwamba of course anafanana sana na Ricardo Momo. Naona bwana, ndio maana hata kipindi haijafahamika kwamba bwana Diamond Platnumz katoka tumbo moja na wamechangia baba moja na Ricardo Momo. Watu walikuwa wanamuona mbona Ricardo Momo anafanana sana na Diamond, ni nani yake? Huyu akaja akasema Baba Levo amekakamaa kama sanamu la posta. Huyu akaja mwingine akaja akasema kwamba katulia tuli. Kwamba bwana Baba Levo katulia tuli. Yuko kimya. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema bila baba anaumwa gideri. Anasema mbona kama kaparalaizi, chawa amekosa pa kung'ata. Eti bwana Baba Levo anaumwa gideri. Gideri sijui ndo nini? Lakini anasema kwamba mbona kaparalaizi. Anasema kwamba chawa amekosa pa kung'ata. Huyu akaja akasema kwamba hapo hata akiambiwa da, kaandika hapa tusi. Anasema kwamba maskini da, shida yote kufanya kazi hataki, kakalia mdomo tu. Kwamba bwana Baba Levo hiyo shida yote ni kwamba kufanya kazi ndo hataki. Ye kazi yake amekalia tu mdomo ndo kitu anajua. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo anasari au kwamba au anaunga sentesi ya Kiingereza kichwani. Ndio Baba Levo hapo atakuwa anasali au anaunga sentesi ya Kiingereza kichwani. Huyu akaja akasema pia kwamba do, kama hela huna unakuwa bwege tu. Unazubaa kila wakati. Kwa sababu kwamba heshima mbele ya bosi mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba una uteja kwa, ana uteja kwa mbali. Kwa sababu kwamba walai mtu mzima kufuatana na watoto wadogo kwa njaa ni aibu kubwa mno. Mwingine pia akaja akasema sasa kaduaa na hela, kwamba sasa kuduaa na hela vimekujaje jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kuduaa huku kunamaanisha bado. Mwingine pia akaja akasema si ndo anatafuta hela hapo? Si unataka atafute kwa sawa, unataka au unataka atafute kwa staili gani? Unataka aibe? Anasema kwamba amuibie pesa za bosi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ukimnyanyua ananyanyuka jinsi alivyo.
Mwingine pia akaja akasema kwamba tu, anasema kwamba chawa wa waziri mkuu, okay. Akaja akasema kwamba kuduaa jamani, nendeni mkajaribu kumshika kwa sababu kwamba huyo ndo chawa sasa, wengine wote wanaiga na mkubali sana bile baba, kwa sababu kwamba kumbe ni mpole mbele ya bosi, kwa sababu kwamba Baba Levo heshima anayo. Baba Levo heshima anayo. Watu wanasema alokutangulia akakutangulia tu. Haijalishi unamzidi kiumri, unamzidi kipesa na nini, lakini alokutangulia amekutangulia tu. Kipesa nadhani. Ya, kwa Diamond Platnumz kamtangulia Baba Levo kipesa, ndio maana Baba Levo anaheshimu na kurespect hiyo. Kwamba bwana huyu ni chuma kimetangulia na mimi niko nyuma yake ili niweze kupata mbili tatu. Kwa sababu kwamba heshima mbele ya bosi mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba una uteja kwa, ana uteja kwa mbali. Kwa sababu kwamba walai mtu mzima kufuatana na watoto wadogo kwa njaa ni aibu kubwa mno. Mwingine pia akaja akasema sasa kaduaa na hela, kwamba sasa kuduaa na hela vimekujaje jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kuduaa huku kunamaanisha bado. Mwingine pia akaja akasema si ndo anatafuta hela hapo? Si unataka atafute kwa sawa, unataka au unataka atafute kwa staili gani? Unataka aibe? Anasema kwamba amuibie pesa za bosi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ukimnyanyua ananyanyuka jinsi alivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba tu, anasema kwamba chawa wa waziri mkuu, okay. Akaja akasema kwamba kuduaa jamani, nendeni mkajaribu kumshika kwa sababu kwamba huyo ndo chawa sasa, wengine wote wanaiga na mkubali sana bile baba, kwa sababu kwamba kumbe ni mpole mbele ya bosi, kwa sababu kwamba Baba Levo heshima anayo. Baba Levo heshima anayo. Watu wanasema alokutangulia akakutangulia tu. Haijalishi unamzidi kiumri, unamzidi kipesa na nini, lakini alokutangulia amekutangulia tu. Kipesa nadhani. Ya, kwa Diamond Platnumz kamtangulia Baba Levo kipesa, ndio maana Baba Levo anaheshimu na kurespect hiyo. Kwamba bwana huyu ni chuma kimetangulia na mimi niko nyuma yake ili niweze kupata mbili tatu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Ciao.